Kwanza nimeshukuru rafiki yangu kocha Dani Cadena ameniaga vizuri kwa sababu anaondoka. Ameniachia jezi ambayo ni hii hapa kama zawadi ya kumbukumbu yenye saini yake. Kocha Mwalimu Cadena huyu hapa, jina lake na saini yake hii hapo. Alikuwa ni kocha magolikipa, kwa hiyo anaondoka, anaelekea Hispania, anaachana na Simba, hatakuwa sehemu ya kikosi ndani ya klabu ya Simba. Lakini mimi na masikitiko makubwa sana hapa, mwili mzima wote unatetemeka na majonzi makubwa kwa sababu viongozi wetu ndio wametufikisha hapa. Tulikuwa tunazungumza tunaonekana sisi hatufai, tunazungumza tunaonekana ni machawa, lakini kiukweli ni kwamba sisi viongozi wa mpira hatuna. Mangungu na watu wake wameferi, na tunamwambia Mangungu ajiuzuru, Mangungu ajiuzuru, Trageni ajiuzuru, na watu wengine wote ambao wako pale wajiuzuru, watupishe, kwa sababu wameshindwa kuifikisha timu kwenye malengo ambayo tumekusudia. Klabu ya Simba sio ya kwenda kucheza shirikisho. Simba sio timu ya kwenda kucheza shirikisho. Sisi leo kweli tunagombania nafasi ya pili na Azam ni aibu kubwa sana. Yaani najisikia na majonzi makali sana. Sije kaongea maneno makali, lakini tumeferi pakubwa pakubwa zaidi ya sana. Na Mangungu kwa nini anang'ang'ania kwenye uongozi wa klabu ya Simba? Kuna nini pale? Sisi tunajua na wanaomtuma sisi tunawafahamu kwamba endelee kutuumiza na yupo Simba kimkakati. Lakini sisi tunafuata taratibu, kuondoka ataondoka tu Mangungu. Huo ndio ukweli.
Lakini mbona haya yalionekana tokea muda mrefu zaidi kwamba Simba msimu huu kufanya vizuri ni itakuwa ni kitu kidogo sana.
Si ndio nakwambia wametusajilia wachezaji wanaotaka wao, wachezaji wa mafungu mafungu. Sasa tungewezaje kufanikiwa wakati tuna wachezaji wa mafungu mafungu? Wachezaji hawana quality. Umeona tu hapa kushinda ilikuwa shida. Mpaka kipindi cha pili ndio tumeweza kupata magoli. Maana yake tuna timu, hatukuwa na timu ambayo ingetupa matokeo. Kwa hiyo niseme kwamba ligi imeisha, tujipange na msimu ujao. Tulichokipata ndio hiki hapa. Tugange yajayo msimu unaokuja, tujue tunavuna nini.
Kocha wa makipa kama hivyo, taarifa zilizopo ni kwamba anaondoka, wachezaji wengine wanaondoka. Neno lako ni lipi?
Kuondoka ni inategemea na personal. Kwa mfano goalkeeper wa makipa Dani Cadena anaondoka, Sami Kaniaga akaniambia anategemea kupata mtoto, anategemea kulea familia, mke wake ni mjamzito na hivi karibuni anajifungua. Kwa hiyo ndio maana anataka kwenda kurudi Spain aweze kukaa na watu wake na familia yake kwa karibu. Henock Inonga anaondoka kwa sababu tayari kulikuwa na sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tuseme anavunja mkataba. Kwa hiyo Dani Cadena kuondoka ni kwa sababu tu yeye na familia yake wanataka wakae karibu. Basi.
Tukimalizia, wakati mechi inaendelea, mashabiki mlikuwa kama vile mnamzomea Ntibazonkiza. Mlikuwa mridhishwa na kile ambacho anakifanya uwanjani?
Amekosa nafasi nyingi kama nafasi nne ambazo angezitumia za wazi kuconvert kwenda kwenye goli. Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa wanapiga kelele. Hicho ndicho ambacho watu wengine wanapiga kelele. Waitamani sababu ya Miquissone isifanyike kwa sababu Miquissone alikuwa anaonyesha sana ana uhai. Anafika kwenye eneo la mbele, unaona anafanya dribbling, anafungua defense. Unajua hawa nani walikuwa wagumu sana, wacheza nyuma ya mpira watu wengi. Kuwafungua ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo ilihitajika watu laini ambao wanaweza kulainisha kama Chama, yes, lakini Saido kuendelea kubaki kwenye uwanja ilikuwa ni kuikaba timu.
Asante sana.
Kila heri.